Wananchi wa kijiji cha Kapenjiro, kata ya Nairobi, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha wamelaani vikali vitendo vya kujeruhiwa kwa waandishi wa habari waliokuwa wakitekeleza majukumu yao katika eneo la Endulen Agasti 15, 2023. Wakizungumza katika maombi maalum yaliyofanyika katika eneo hilo la kutafuta suluhu na msamaha baina yao na waandishi wa habari waliojeruhiwa wakiwa kazini katika eneo la Endulen na baadhi ya wananchi wenzao, viongozi wa dini wa kimila wamelaani vitendo hivyo huku wakiomba baraka na amani viendelee baina yao na waandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Lengai Ngoishie, ni mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Kapenjiro. Tumekusanyika leo hapa kwa lengo moja, kwanza la upatanishi na kutengeneza umoja wetu, kwamba sisi Wamasai tunailaani jambo lililotokea tarehe 15 mwezi huu huko kijiji cha Endulen cha kuvamia waandishi wa habari na mkalimani wao na kuwajeruhi vibaya sana. Ni jambo ambalo serikali ya kijiji na serikali pamoja nayo wamechukizwa, lakini pia viongozi wa mila wote waliopo ndani ya Ngorongoro wameilaani kitendo hicho kwa pamoja wakiungana na serikali. Leo hii tumefanya tukio hili. Cha kwanza tumechinja ng'ombe watatu. Ng'ombe mmoja ni kumwaga damu ya kuomba radhi kwa uongozi wa hifadhi ya Ngorongoro, kwa Mheshimiwa Frederick Manongi. Lakini ng'ombe wa pili ni kuomba radhi kwa serikali kwa tukio hilo lililotokea la kuwapiga pasipo hatia waandishi wa habari. Na ng'ombe wa tatu ni kumwomba mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan radhi kwa tukio hilo lililotokea, huku akiwa na nia njema kabisa ya kutaka tuishi maisha mazuri. Tamko la Wamasai kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi Wamasai tunaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro tunatoa tamko la utayari wa kuhama kwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba tunaunga mkono juhudi ya zoezi linaloendelea la uhamaji kwa hiari kutoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera, Kitwai, Kilindi na maeneo mengine tutakayoyachagua wenyewe kwa hiari. Kwa umoja wetu wa Masai na wananchi wote tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, tunatoa tamko la utii kwa mama juu ya nia yake njema ya kututaka kuhama kwa hiari, kwamba tumepokea neno hilo kwa moyo mmoja na kwa pamoja tunasema tuko tayari kuhama. Hivyo basi, tunaomba serikali itufanyie haraka kutuhamisha ili tuweze kuondokana na changamoto zinazotukabili zikiwemo kujeruhiwa na kuuawa na wanyama wakali, kukosa uhuru wa kumiliki ardhi na vyombo vya moto, kukosa fursa za maendeleo, kukosa huduma muhimu za kijamii na kutokuwa na makazi bora na ya kudumu. Aidha, tunaomba serikali yetu tukufu iwachukulie hatua kali za kisheria wale wote wanaopotosha na kujaribu kuwakwamisha zoezi hili kwa maslahi yao binafsi na kutuchonganisha na serikali yetu yenye dhamira njema kwetu sisi Wamasai tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mama, sisi ni Wamasai tunafahamu wapotoshaji hao wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, wanaharakati, asasi za kiraia na jumuiya za nje ambao wamekuwa wakitumia pesa nyingi kutulaghai na kutufanya mitaji yao, hali inayotupelekea kutufanya tuendelee kuwa maskini zaidi, wakati wao na familia zao wanaishi nje ya hifadhi ya Ngorongoro kwa furaha na kwa raha mstarehe, na sisi kutufanya tuendelee kuwa watumwa wao. Na sasa tunasema imetosha na tunataka kuhama.
Naitwa Katekista Edward Leyan kutoka parokia ya Noinokanuka, kigango hiki kilicho cha Kapenjiro, nikiwa nimesali kuwaombea na kuwapatanisha Hii vurugu iliyotokea tarehe 15 kule Endulen. Tunaombea msamaha wenzetu waliofanya kosa hilo, tunaomba msamaha kwa ajili yao ili Mungu mwenyewe awe mpatanishi na watu wake. Mimi kama kiongozi wa kiroho nimeumia kwa ajili ya hao watu, maana wakiteseka ni kwamba hata na mimi nimeteseka kiroho. Kwa hiyo nawaomba ninyi nyote wenye mambo hizi ambayo mtachukua habari, naomba mkamwombe rais wetu na baraza lake lote la serikali au mawaziri wasaidie hawa watu na kuwachukua mapema waende kuanza maisha mapya. Hao ambao tunaomba msamaha, hao waliojeruhiwa, walioumizwa na viongozi wengine ambao nao pia walipata uchungu kama mimi, ambao nilipata uchungu nikiona damu ikimwagika, kwa sababu katika maandiko Bwana anasema nachukia mambo manne: mikono inayomwaga damu, macho yenye kiburi, na ulimi wa udanganyifu, na miguu inayokimbilia katika uovu. Kwa hiyo Bwana anachukia hayo. Kwa hiyo hata nilipopata hayo nimeumia. Kwa hiyo tuliwaomba hao waliojeruhiwa watusamehe na kuwasamehe wale waliofanya, kwa sababu kitendo hicho hawajui walichokitenda. Kwa hiyo tunaombea sana wasamehewe na wale ndugu zetu walioumia. Tunaomba sana na taifa nzima tunaomba, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Tunaomba wasamehewe.
Kesoi Mepokori,
Yeye anaitwa Kesoi Mepukori, ni mkazi wa kijiji cha Kapenjiro,
nara olaiguanani le Kapenjiro.
ni kiongozi wa mila.
Nikijo karibu amu kinoto tatizo ninoto Tondulian nikimba kijito metaduaki lelo tung'anak torrono naleng ina nataasutua.
Anasema tunailaani kitendo kilichotokea Endulen tarehe 15 ya kuwapiga waandishi wa habari na mkalimani wao, na tunailaani sana jambo hilo lisitokee tena,
Netumoki amu ketaara lelo tung'anak pesho.
kwa sababu amewapiga na kuwajeruhi waandishi hao bila hatia yoyote, kwa sababu walikuwa wanatoa elimu kwetu,
Nikijo ore lelo iltung'anak torrok naleng
na hao tunailaani kitendo hicho kisirudie tena, ingawa leo tumefanya zoezi la upatanisho.
kiminie naa ena toki tena murua metii tukul.
Tumeipoteza leo, hilo swala halitotokea tena.
Kimba naleng irpayiani kituak niba looti kimbaitie tukul ina toki mejing enakop.
Tumelaani leo wazee wote wa mila, wa mama na hata watoto kwa ujumla, lisitokee jambo la namna hiyo tena.
Kinotito ilaiguanak pookin nikijo maiminie ena toki amu torrono.
Tumekutana viongozi mbalimbali wa mila na wale wa serikali pia, tumewashauri hilo swala lisitokee tena.
Idurraki ake tenakop nkatitin mara mbili.
Hili swala la uhamisho ni swala la hiari.
Idurraki aapuo loosiminkorio enkata naado peelotu ele sokoni enakop.
Anasema kuna mambo yanafanyika hapa, elimu inayofanyika ya kuhamasisha watu wahame.
Neitu earai.
Hivyo kama inavyotamka hivyo, tamko hili ni la hiari, kwa hiyo lisitokee ugomvi.
Nikijoki karibu, karibu iltung'anak le serkali,
Tunawakaribisha sana waandishi wa habari waliojitokeza kuja.
nikijoki ntae entaretoki iyiok.
Anasema tunaomba serikali kama inatusikia watuhamishe haraka.